Kila kitu iko dunia hii. Umewahi kuona watu wakiinama hivi mbele yake? Usiende kuguza. You'll be defiled. These are idols. Idols ni kitu kinakaa innocent, lakini kinategemewa kisaidie mtu. Hata hii misalaba watu wanaweka kwa ngali. It's an idol. Maana hiyo msalaba sio Yesu alisulubiwa pale. Sasa hiyo idol ya kukuashua ya kwamba Jesus yuko hapo, na hiyo ni kama msalaba ya kutengenezwa na factory za watu hata hawajaokoka wa China. Na wengine mumeweka kama msalaba hapa kwa kifua, hata ukiona haionekani iko na huko ndani kamsalaba na hapo, na anakategemea sana. Kwanza akikuja na matatu akumbuke hakukaweka, anasema shukisha, shukisha, anapanda hiyo ingine, anarudi anakaweka, anasikia ako assured. That is idol worshiping. Sisi Wakristo tunatakana tusifae anything in our body isipokuwa nguo, na hiyo mambo ifike mwisho. Amen. Usifae vitu kwa mkono za kukuletea bahati. Usifae kitu kwa waist ya kukuletea bahati. Yeah? Unajua watu wanasema hiyo ni old fashion, lakini sio old fashioned. Kuna gari ilianguka kule kwetu nyumbani na ilikuwa na mama kanisa alikuwa kwa hiyo gari. Sasa walianguka vibaya sana mama kanisa. Mama kanisa alianguka hapo, skati yake hata hatukujua ilienda wapi. Mama kanisa kwa waist ni mifupa alikuwa ameweka, mifupa aina nyingi. Ingine inakaa ya panya, ya lizard, ya kuku, ya nguruwe, alikuwa ameweka all out. Sasa nao Wakristo walipofika hapo wakawa confused, wakasema angalia, hata wenye dhambi ndio walikuja wakasema ni nini hii mnatishwa naye, wakafunika mama. Wakristo hawakuwa wamefunika, walikuwa wanasema bwana yake aitwe aone. Isipokuwa ni vile sio vizuri kupiga watu birigisheni. Ningefunga ile milango niwapige birigisheni hapo, nione vile mmekaa. Naweza kupata vitu ushangae. Nilipokuwa nasoma kwa Mr. Moligo, yule mtu alinipatia kanisa hapa Nairobi wakati nilikuja mara ya kwanza. Tulipoja kwa hiyo kanisa tukiomba sana, Bwana aliniambia hii watu wameshafuka mili. Ndio maana nilikuwa namuuliza, mbona ninaombea watu wengine hapa mara nyingi na huwajibu mpaka wanaona kama hauko. Akaniambia ni kushafuka. Hao wameshafuka mwili, siwezi kuwajibu maombi yao. Nikamwambia Bwana, nilikuwa naongea hapa nikiwa hapa nimepiga magoti, nikauliza Bwana nifanye nini? Akaniambia waite wote hapa mbele na uambie kila kitu mtu wako naye aweke chini ama nimumalize. Nilisimamisha mkutano nikisema amen, amen, amen. Kasema acha fungeni mlango. Ilikuwa mlango moja, sio mbili, moja. Fungeni. Wakafunga. Nikasema watu wote wakuja hapa. Bwana amesema vile alifanya Anania na Safira atafanya leo. Tukanyamaza wote na watu wote. Unajua sasa hatujuani sana, hawajui kama hivyo ndivyo nitawafanya, na mimi siwajui sana. Tulikuwa wageni, tumekaa miaka miwili mitatu. Wakakuja hapa mbele watu wote. Nikawaambia kila kitu ulicho nacho unajua ni cha shetani umepewa ya kujilinda. Ni sheini, ni hirisi, ni shams. Kila kitu umepewa. Hata wengine unaona wakitafuna tu vitu, sio sweet gum wanatafuna. Ni shams. Kitafuna hivi anapendwa. Akikuitisha kitu unampa. Mwingine anatafuna kwa duka yake. Unafikiria ni Big G anakula. Hapana. Anatafuna ndio ukikuja akikwambia hii kitu inauzwa 70, unatoa 70. Very bad indeed. Na wakimaliza hivi wanasema na juu ya yote nimeokoka. Yesu ni Bwana. So nikasema wafanye hivyo. Na nikasema mtu akifungua macho shauri yako utaona vile utaona. Hakuna mtu alifungua macho, hata mimi sikufungua. Baada ya dakika 10 nikasema watu wote sasa warudi pole pole kwa viti. Iliwashwa vitu ya aina nyingi hapa mbele. Ile ilinitisha sana, ni kamilioni iko hai. Na ilikuwa na mtu kanisani. Hapo katikati chupa kubwa ya Treetop na imejaa maji na iko na vitu vinafanya macho hivi huko ndani ya maji. Hiyo tu ndio nilisema mwenyewe akuje ndio tujuane nimsaidie. Kwa sababu sasa hata nilishindwa ilikuwa imewekwa wapi. Na tulikuwa tumemaliza kigocho, tunaimba yaweza kwenda mbele, yaweza kwenda nyuma, pande upande kwa na chupa.
Iko hiyo vitu tuliokota zote hapo, tuliweka kwa jiko very hot, ziliungua for many minutes, alafu tukaona hazijaungua, ilibidi tusimwagie anointing oil baada ya kuiombea ndio zishomeke. That is how people are. Na hiyo kitu ukiguza, ukiweka kwa mwili wako, unakuwa najisi, unafuatwa na vitu. Wadugu na wadada, mimi nimeombea watu wengi sana leo wanafuatwa na inzi. Hata kuna mtu mmoja aliniambia, "Pastor, ninafuatwa na inzi mbili kila mahali ninakwenda." Nikiwa namuuliza inzi za kawaida zikakuja zinamzunguka hivi na tuko na yeye. Nikaogopa sana na sana na mimi sisinione. Lakini the truth of the matter is, kuna kitu walimpatia, wakamshanja, wakamweka kwa kifua, wakamkatakata, wakaweka. Hiyo ndio ilikuwa inaleta inzi. Kila mahali akienda inzi zinamzunguka, zinamzunguka. Mama mwingine akaniambia yeye anafuatwa na nyuki. Nikamwambia nyuki inakufuata B. Akaniambia atakuwa matatu. Tukikaa pale, ilikuwa Wednesday prayer. B E. Tulijaribu kuishika haishikiki. Lakini akaniambia inanifuata kila mahali. So hao watu wanafuatwa na wanyama kwa nini? Mwingine akaniambia anafuatwa na ndege, birds. Mwingine anafuatwa na harufu. Hata akienda mahali watu wanamwambia, "Ai, hiyo harufu umekuja naye ni ya nini?" Yeye mwenyewe hanuki, lakini kuna harufu inamfuata. Hizi vitu zote zinafanyika kwa sababu this person is defiled. Kuna vile alifanya mwili wake ukapata unajisi, sasa anafuatwa. Amen. So ni vizuri kuangalia unafuatangwa na nini, ujue mwili yako imechafuka. Idols ni hatari. Please msiweke vitu hata kwa nyumba. Hata wacha kutengeneza kona moja kwa nyumba, unaweka msalaba hapo na mshumaa. Nani alikuambia wakati wa Yesu kulikuwa na mshumaa? Hakukuwa na mshumaa. Ati unawakisha mshumaa hapo, unasema Holy Spirit huyo. Hata mwingine aliniambia naakisha tatu, ile mrefu kabisa, kinono, Mungu Baba, mwembamba kidogo, mrembo kidogo, Yesu. Kaleke baba kabisa, Holy Spirit. Sasa unashindwa. Na unaona mtu anapiga magoti hapo hata nasikia presence. Unajua hizi nyama zetu zikikaribiwa na malaika wa giza unaweza kusikia kama ni malaika wa nuru amekukaribia. Nyama hazijui kudisana. Malaika wa giza akikuja unaweza kusema ni wa mwanga. Na ndio Biblia inasema jihadharini. Hata malaika wa giza wanaweza kuja kwenu wakikaa kama malaika wa nini? Wa nuru. Ni spirit tu yako inaweza kujua hii si wa kwetu mbinguni. Lakini nyama zinaogopa anything that is of spirit. We. Uliza jirani kama ako na kaolta amejenga kwake. Mkristo anatakikana aombe anywhere, any place, any time. We pray without ceasing. Sio lazima utafute nyumba, picha ya kanisa hii ati ndio uanze kuomba. Hata mwingine aliniambia picha yako inanisaidia sana. Nikienda tu nisimame mbele yake naanza kusikia anointing. Sasa hii ni idol worshiping. Na anaona kabisa sio mimi, kwanza sijui kwake. Ni picha, ni idol. Jirani amekwambia ameweka nini kama idol ya kumsaidia, muulize umeweka nini maishani. Na kama ni mdada umuulize unaweza kuangaliwa waist kama uko na kitu. Tulienda ubatizo pale Gala, tumeenda ubatizo. Tumebatiza watu, vitu vimejaa kwa maji. Nimeuliza hizi vitu ni za nani? Watu wote wanasema hawajui. Na ni vitu ambazo hatukujua watu walikuwa wameweka wapi kwa mwili, lakini ni changa za uchawi na ushirikina, ni shams. Alafu sijui zilitokaje zikajaa kwa maji. Mimi niliomba Mungu nikasema, Bwana, nikibatiza mwenye hizi vitu usikubali maji imuguze. So tulipoanza kubatizana hapo, tulipoanza, maana zilitoka wakati waliingia kwa maji wakapanga laini, tukaziona zimerelalela huko. Na unajua hizo vitu sasa hujui kama zimerera, na hii mto kwanza pale mbele ni very deep, zinaweza kutufuta pande hiyo.
Sasa yule alikuwa nazo, alipokuja kubatizwa nilimweka chini ya maji, nikamtoa, haikumshika mpaka nywele ilikuwa very dry. Nikamwambia angalia, you are dry. Akaniambia hata mimi nimeona hivi. Nikamwambia acha tujaribu tena. Nikasema Baba wa mbinguni, mtu wako amekuja kubatizwa, na mbatiza katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Ameni. Hata mwenyewe ndiye alitoka kwa mto speed, maana hakuna kitu. Na mimi ananiwasha hapo, niko confused, maana mimi sijaona hivyo mbeleni. Sasa nilisema
Ni ciakwa ndinamenya cikĩohoka.
Ni zangu, sikujua zikifunguka. Naomba kama unazo sifungukia hapa, tuziwashwe katika jina la Yesu. Uamini Bwana Yesu anakupenda, ondoa unajisi kwa mwili wako. Haleluya. Na Biblia inatuonyesha hapa ya kwamba kufuatafuata waganga, ma devil worshippers, ma agency, washaitani, ma sorcerers, ma diviners, wote wao wanatumia shams, wanatumia hirizi, wanatumia vitu zimekufa as a source of strength. Na kwa hivyo wana defile miili yao. Na tunapewa onyo kuhusu kuchafua miili yetu. Korintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17. Hiyo ni onyo tumepewa ya kwamba hii mwili ulipewa, ukiudefile, God will take action on you. 1 Corinthians chapter 3 verse 17. Mko hapo? Korintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17. Verse 17. Inasema hivi, wacha niwasomee kwa lugha ya Kiingereza. Inasema, if any man defile the temple of God, him shall God destroy, for the temple of God is holy, which temple are ye? Nyinyi ndiyo hekalu la Mungu, miili hii yenu ni hekalu. Yeyote atanajisi hekalu hiyo, Mungu atamumaliza. Sasa ni watu wangapi wamekufa tukawazika na furaha kubwa, tukisema wameenda kwa Bwana, na ni miili yao walishafua. They went somewhere.